Karibu sana mtazamaji wa MWAFU TV. Leo tuko na msanii Medyy Boy, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki wake kwa ujumla. Ni msanii kutoka hapa wilayani Makete mkoani Njombe. Kwa hiyo tutasikia mambo mengi mazuri kutoka kwake. Nadhani tukae tayari kuweza kumtizama na kuweza kupiga naye story. Karibu sana. Medyy Boy, mambo vipi?
Fresh sana.
Kama kaa. Karibu sana ndani ya MWAFU TV kwa mara ya kwanza.
Asante sana, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Niko fresh sana.
Kama kaa. Sasa leo nataka tupige story, mtazamaji ambaye anatutazama kupitia MWAFU TV leo apate kufahamu kwamba Medyy Boy ni nani.
Medyy Boy bwana ni jina langu la sanaa, mwanamuziki. Kwa ni jina langu ambalo linafahamika kwa Medyy Boy.
Okay. Na nataka tufahamu kitu kimoja kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama kwamba Medyy Boy, wewe muziki pengine ulianza lini?
Muziki nimeanza 2015.
2015.
Yeah.
Na nataka utupe mtiririko kuhusiana na ngoma zako na vitu kama hivyo.
Ya, ngoma zangu ni nyingi sana. Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Usiende Mbali, ya pili inaitwa Gele, ya tatu Mchaka Mchaka, ya nne sijui Sauda.
Okay.
Kwa ni ngoma nyingi sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, ametuambia kwamba ana ngoma nyingi sana Sauda na nini ambazo pia amefanya na wasanii wenzie hapa hapa Makete mkoani Njombe. Mtazamaji, mimi naitwa Boniface Mwafulilwa, ni mtangazaji pia hapa MWAFU TV ama CEO pia wa hapa MWAFU TV. Nakukaribisha sana, usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja kwa uzuri katika akaunti yetu ya MWAFU TV hapo YouTube. Sasa moja kwa moja tuzungumzie ngoma ambayo tutaizungumzia leo.
Yeah.
Ngoma yako ambayo tutaisikiliza kwa mara ya kwanza leo hapa ndani ya nyumba.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa
Hii ngoma yako hii ya sasa hivi hapa.
Reggae.
Reggae.
Tujidai.
Tujidai. Ni aina ya reggae.
Tujidai.
Muziki fulani aina ya reggae.
Ile yenyewe inaitwa Tujidai.
Tujidai. Ametengeneza nani?
Producer BL Music Bentley.
Benly. Okay, na tupe ladha kidogo tu alafu tukaisikilize.
Kilicho chawa kina thamani, asia wangu upo kichwani. Nitoke kwako niende wapi mami, nitakuganda paka peponi. Hata kama niko ndotoni, nitakuganda paka kifoni.
Okay. Kabla tujaenda kuisikiliza, nataka tuzungumzie kuhusiana na hii ngoma. Nataka nifahamu tu kidogo kuhusiana na mashairi ya hii ngoma kwamba mtazamaji, nataka tuende tukafahamu kwa Medyy Boy kwamba mashairi ya hii audio ambayo tutaenda kuisikiliza leo ni uhalisia amejiimba mwenyewe ama inakuwaje? Yaani ni story ambayo umemwimba mpenzi wako au ni swala ambalo yani idea ya hiyo wimbo kwa jumla?
Hii ni kama idea, lakini kuna yani ilikuwa kama idea, lakini pia kuna mshikaji alikuwa na mpenzi wake, ndio hivyo nikaa napita pita katika zile story, kama anamwambia mwanangu, hii ndio hivyo, mimi na mpenzi, lakini mpenzi mwenyewe na hadhi nilionayo na yeye vitu vile ambavyo haviendani, umeona. Sasa mimi ndo nikakaa nikapata idea, ndio maana namwambia kilicho chao hakina thamani bwana Pablo, umeona.
Okay.
Kwa inabidi amvumilie, si unajua riziki mafungu, kila mtu fungu lake huwa linatimia.
Okay.
Kwa tamaa inakuwa mbaya.
Sawa sawa. Ni kwa mara kwanza tumepiga story na Medyy Boy kutoka Makete mkoani Njombe, lakini kwa wale ambao wanahitaji kumfahamu zaidi, kabla tujaenda kusikiliza wimbo wake, naomba nitoe nafasi hii ya Medyy Boy aweze kutaja pia namba yako kama unayo, unayotumia. Najua unayo.
Namba yangu ni 07 54 92 38 60.
Okay, unaweza kairudia tena kwa faida.
07 54 92 38 60.
Ya, hiyo ndio namba ya kwake Medyy Boy ambaye goma lake kwa mara kwanza tunalitizama leo ndani ya MWAFU TV kwa mara ya kwanza. Karibu sana kwa wewe msanii ambao unahitaji pia kufanya kazi na sisi, tunakukaribisha kupitia MWAFU TV, lakini tafadhali subscribe, tafadhali pia kuwasupport wasanii hawa. Tukasikilize ngoma, lakini baada ya hapo pia tutazungumza mambo mawili matatu kabla ya kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Lakini kipindi chetu leo kinaitwa Msanii Wetu, Mjue Zaidi Medyy Boy, ambaye tuko naye Kwa siku ya leo. Medyy Boy, kwanza una nanili, una uko kwenye lebo au kuna mtu ambaye anakufadhili vipi au unajifadhili mwenyewe?
Ya kiujumla mimi najifadhili mwenyewe, sipo kwenye lebo yoyote.
Au upo kwenye lebo yoyote? Na hakuna mtu ambaye anakusupport pengine?
Kuna mtu ananisupport, lakini kama kazi nilizofanya saizi mpya kama kazi nne hizo nimefanya mwenyewe.
Na pengine nataka kufahamu tu kwamba kuna ile wanasema ugumu wa kazi. Unaona ugumu kwa wapi?
Ugumu wa kazi kwangu mimi, ugumu wa kazi unapokuja ni kwenye pesa, ndio changamoto. Ndio maana tunashindwa kufanya mambo makubwa, tatizo changamoto ni pesa. Ndio maana mimi kile ambacho napata ndio uwezo wangu ulipoishia.
Anahitaji anawe anakutazama kupitia MWAFU TV na yuko tayari kukusupport, unamwambia nini?
Mimi akinisupport tufanya kazi nzuri, sababu mwenyewe kazi nafanya nzuri, zinapokelewa na mashabiki vizuri na wananiamini na wananikubali, ila wadhamini huku kwetu imekuwa ni changamoto, lakini tukipata mdhamini tufanya kazi nzuri na naamini tutatoka.
Okay. Location nzuri ambazo natizama ni kutoka katika hospitali ya Consolata Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe. Ipo katika kijiji cha Ikonda. Kwa hiyo ndio location ambazo nazitizama. Kwa tupo kwenye mazingira mazuri sana, wanatoa huduma nzuri sana hapa hospitalini, usafi umezingatiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana, tumeenjoy na sisi kufanya kipindi chetu tukiwa katika maeneo haya ndani ya MWAFU TV. Sasa kwa nafasi hii twende tukasikilize ngoma ya kwake Medyy Boy kwa mara ya kwanza ndani ya MWAFU TV.
Cheza irege, cheza irege, cheza irege na Medyy Boy. Cheza irege, cheza irege, cheza irege na Sanlo.
Furaha yangu ipo na wewe mama, shahidi Mungu kwani nachokisema, usiende mbali, usiende mbali mama. Nishamwambia na Medyy Boy kwamba wewe chaguo langu, shamwambia na Pista kwamba wewe ndo ua langu. Bila wewe mama nitahangaika, bila wewe mama nitadhalilika, bila wewe mama nitahangaika, bila wewe mama nitadhalilika. Hai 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 hai, my baby tufurahi rai rai rai, hai tunajidai dai dai dai, my baby tujidai dai dai dai, my baby tujidai dai dai dai, my
Kilicho cha kina thamani, asia wangu upo kichwani, nitoke kwako nende wapi mami, nitakuganda paka peponi, hata kama nipo ndotoni, nitakuganda paka kifoni, ulivonishika mbavuni, kwa wengine sitamani. Bila wewe mama ntahangaika, bila wewe mama ntadhalilika, bila wewe mama ntahangaika, bila wewe mama ntadhalilika.
Hai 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 hai, my baby tufurahi rai rai rai, my tunajidai dai dai dai, my baby tujidai dai dai dai, my hai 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 hai, my baby tufurahi rai rai rai, my tunajidai dai dai dai, my baby tujidai dai dai dai, my
Cheza irege, cheza irege, cheza irege na Medyy Boy. Cheza irege, cheza irege, cheza irege na Sanlo.
BL Music, BL Music, BL.
Ngoma ambao umetoka kutazama, kusikiliza, lakini ambaye alikuwa kumsikiliza kwenye background pale ni yeye ndio Medyy Boy mwenyewe. Naitwa Boniface Kenani Mwafulilwa langu jina. Asante kwa kutazama na kufuatilia MWAFU TV. Usisahau kusubscribe. Asante sana.